Gambo, dakika 3.
Mheshimiwa Naibu Spika, nami niungane na wenzangu kwanza kabisa kukupongeza kwa kuchaguliwa kuwa Naibu Spika na nakutakia kila la heri kwenye kazi zako. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nitaongelea jambo moja tu kwa sababu ya changamoto ya muda. Tunafahamu kwamba malengo makubwa tuliokuwa nayo ni kuhakikisha kwamba tunaongeza ajira kutokana na ilani yetu ya uchaguzi ya CCM. Tuliahidi ajira milioni 8 mpaka mwaka 2025, lakini pia kuongeza na mapato. Na kwa kupitia sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi ndio kuna uwezekano mkubwa wa kutoa ajira nyingi zaidi. Lakini pia ukiangalia, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa taarifa mwaka 2019 inaonyesha kwamba sekta ya horticulture imeweza kuchangia asilimia 38 ya fedha zote za kigeni ambazo zinatokana na mapato ya kilimo. Na ukiangalia kwa mujibu wa data zilizopo pia kwa nchi za Tanzania, Kenya na Ethiopia, tunaona kwamba Tanzania tunatumia eka zisizozidi 120 kwa ajili ya horticulture, wenzetu wa Ethiopia eka 1450 na Kenya 2800. Na ukizingatia kwamba sisi kule Arusha tunayo mashamba 11 ambayo yamefungiwa, hayafanyi tena shughuli zile ambazo zilikuwa zimekusudiwa, na mashamba pamoja na mashamba kama ya Kili Flora, Mount Meru Flowers na mashamba mengine. Kutokana na kufungiwa mashamba haya, Mheshimiwa Naibu Spika, tumepata changamoto nyingi sana. Changamoto ya kwanza, tumepoteza fedha za kigeni kiasi cha dola za Kimarekani milioni 42,450,000. Tumepoteza pia ajira kama 4,010, na hizi ni ajira za moja kwa moja, acha nyingine ambazo zinatokana na sekta yenyewe. Tumepoteza pia fursa kutokana na mnyororo wa thamani. Kutokana na kilimo kile, kuna ambao walikuwa wanauza pembejeo, kuna ambao walikuwa wanafanya biashara za usafiri pamoja na shughuli nyingine. Lakini pia tumeondoa imani kwa wawekezaji kwa sababu yale mashamba 11 yalikuwa chini ya wawekezaji. Kitendo cha kuchukuliwa na serikali imetoa hofu kwa wawekezaji wengine. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na changamoto hizo, mimi nilikuwa na mapendekezo yafuatayo. La kwanza, nilikuwa na shauri kwamba kama wawekezaji waliokuwepo wameshindwa kuwekeza, na ushahidi upo kwa sababu walikuwa wanadaiwa na serikali kupitia benki yetu ya TIB, lakini bado dhana na tija ya uwekezaji wa sekta ya bustani au ya horticulture kwenye yale maeneo iko pale pale. Kwa tunashauri kwamba serikali baada ya kuchukua mashamba yale, sasa watafutwa wawekezaji wengine waende wakafanya uwekezaji ili tuweze kupata zile fursa ambazo tunazikosa, kama fursa ya ajira, lakini na fursa pia ya mapato. Lakini pia tulikuwa tunashauri kuanza
Asante.
ya usimamizi Development Authority.
Mheshimiwa Gambo, mengine andika.
Nakushukuru sana mheshimiwa.
Tunakwenda kwa mawaziri. Mheshimiwa Jafo.
Nakushukuru sana mheshimiwa.
Asante.